Simu zetu, kompyuta zinasaidia sana, zinatupa taarifa mbalimbali nzuri kabisa, zingine zina mafunzo, lakini humo humo kuna taarifa za udhalilishaji, humo humo mambo ya ukatili dhidi ya watoto yanafanyika. Wakati mwingine tunafikiri tunawasaidia watoto kwa kuwanunulia tuseme hizi tablets au hizi simu za kupapasa hizi tunaziita smartphone. Katoto kana miaka 10, 5, 6, unakanunulia hako, kataangalia kila uchafu kule na kina meza au kanachukua mambo yote ambayo kwenye mtandao huko, kwa sababu kwenye mtandao ni kama jalala, yapo mazuri na mabaya. Mmesikia kuna kitu kinaitwa biashara haramu ya binadamu. Wakati mwingine hao wafanyabiashara hiyo wanawapata hasa watoto kwa njia ya mitandao. Lakini humo humo kuna udhalilishaji pia wa kingono. Humo humo wakati mwingine unakuta picha hasa kwenye hizi WhatsApp za mtoto labda alifanyiwa jambo fulani, zinazunguka tu, kwa zinaendelea kumuumiza mtoto kwa namna ambayo wakati mwingine huwezi kuielezea. Kwa hiyo ni wito kwa wazazi, hii mitandao tuidhibiti. Mitandao ni mizuri, lakini tuidhibiti ili yale mambo hasi yanayotokana na mitandao ikiwemo masuala ya ukatili dhidi ya watoto yaweze kuepukwa. Kwa hiyo tudhibiti matumizi ya mitandao kwa watoto. Kuna changamoto nyingine ambayo labda inatokana na maisha ya kisasa. Kwa hiyo hasa wa mijini wanawaachia watoto wanalelewa na wale wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo mzazi unakosa kumtengeneza mtoto katika maadili yaliyo sawa sawa. Na wengine tunawapeleka kwenye shule za bweni watoto wadogo kabisa, wengine wakiwa kwenye shule za awali. Ni muda ambao mtoto anatakiwa alelewe vizuri na mama na baba na familia. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunatakiwa kama jamii tupambane nazo, na sisi kama serikali tunatimiza wajibu wetu. Kuna changamoto zingine. Kuna mila au tamaduni ambazo haziamini katika kumpa mtoto fursa ya kujieleza, fursa ya kusema mawazo yake. Kwa kunyimwa ile fursa, ile space ya kuzungumza, watoto wakati mwingine wanafanyiwa ukatili manyumbani au mashuleni au wapi, na hawana pa kusemea kwa sababu anaogopa, labda anaogopa sisi wazazi akisema utamwadhibu au utamsikiliza. Hasa pale labda huyo mfanya ukatili labda ni ndugu, ama kama ni shuleni labda mwalimu mwenzake. Kwa hiyo kuna hizo desturi au tuzite mila ambazo bado haziamini kwamba mtoto anatakiwa kusikilizwa na kupewa nafasi ya kujieleza. Kwa hiyo ni wito kwa wazazi, kwa walimu, kwa jamii, tuthamini na tuwape watoto nafasi ya kujieleza, wawe huru, ili hata pale wamefanyiwa mambo ambayo hayafai wataweza kutueleza na kutoa taarifa sawa sawa.